Nakwe osali no eloko te.
Kodi ya 255 Mamton.
Yeah, ayo Inc.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS Mgels Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working and blessed. Bana, inakuwa poa zaidi on point. Leo tunadondoka kipande cha
Dar es Salaam tunakutana Jonijoo amekuwa maarufu sana na akiwa na ile slogan yake babako wahuni sio watu wazuri na zingine kama zile. Baada ya kuondoka Wasafi Media, hichi ndio kilichotokea alipofika EFM. Vibe lake na shangwe ambalo wamempokea pale EFM lilikuwa kama hivi hapa. Imeonyesha design fulani hivi kama EFM wametengeneza dongo fulani hivi kuwaponda Wasafi Media ambao wamemwachia Jonijoo. Design kama Majizo amesema kwamba ameogota dodo kwa kuwa yeye ni maarufu wa mtaa. Pia Jonijoo mwenyewe ukimwangalia kwenye hiyo clip Jonijoo kama design kama anatoa vijembe fulani hivi kwa yule mnyampala ambaye alikuwa siku zote anamshikilia mle ndani na issue zingine kama hizo hapo. Watu wametagi moja kwa moja kwamba design kama anawatagi Wasafi Media ambao wamemtimua pale Usafini penyewe pale Wasafi Media, au sio?
For real, like, I'ma try to make a long story short. They cannot erase me, I'm a fucking force. Back when we was kids, I used to pray the most. Now that we are grown, I'm stacking hella lows. Shit, get up off my back, you can't stab it, ho. I and I is looking after me, I know. Beat 'em with the drum in case that they forgot. I stay one naughty naughty just without the locks. Shit, I drop it to the floor, then I pick it up slow. When I step inside a room, I put
Bana, tukiachana na historia hapo tunarukia mpaka kodi ya 254, nazungumzia Kenya, Nairobi. Tunakutana na mwanadada Stella Mwangi ambaye na amekuwa katika headline sana, amezungumziwa sana kwa kuwa ni msanii au ni rapa wa kike ambaye ana mafanikio makubwa zaidi kwa kipindi cha hivi karibuni. Kumbuke kwamba Stella Mwangi nyimbo zake nyingi zimefanyika kama soundtrack kwenye matamasha mbalimbali ya Miss World pamoja na issue zingine kama zile pale, hata kwenye movie kubwa za kule Hollywood design kama nyimbo yake imetumika kama soundtrack kwenye design. Kama mwanadada anavuta mkwanja mrefu kinoma noma. Watu wamekuwa wakizungumza kwamba why anakuwa na mafanikio makubwa kiasi kile pale, lakini Bella Mwangi mwenyewe ana speak anasema kwamba kinachomfanya apate mkwanja mrefu hivyo kutokana na soundtrack zake zinapigwa katika matamasha makubwa duniani ikiwa pamoja na mitindo mbalimbali duniani, nchi mbalimbali, pia Hollywood ya soundtrack zake zinapigwa katika movie mbalimbali. Bana, on point ya MATIYA TV design kama tunaweka mananga makubwa hivi hapo. As introduced before, THOBI Mgazi Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. Bana, usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Matiya TZ, inakuwa poa zaidi. FB pia ukiandika Matiya TZ. Endelea kuwa mwanafamilia wa kweli kwa kusubscribe account yetu, pia achia comment yako ambayo inatuhusu sisi ambao tunapambana ila hapa gurudumu, au sio? Matiya TV for entertainment, endelea kubaki na sisi ili uendelee kupata story nyingi zaidi za entertainment. We sign out.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.